Mafuta ya mzeituni yanavyomsaidia mtu mwenye kisukari. Mzeituni ni mti unaostawi katika mataifa mbalimbali duniani, lakini zaidi ni nchini Israel. Mti huu ni ule ambao umetajwa mara kadha katika vitabu vya maandiko matakatifu. Una uwezo mkubwa wa kuponya maradhi mbalimbali. Mafuta yake yanaponya maumivu ya kichwa kinachouma mara kwa mara. Mgonjwa mwenye maradhi ya kichwa, kabla ya kupaka mafuta hayo, ni vyema anyoe nywele zake kwanza. Kwa wanawake wenye shida ya kutokwa na majimaji yenye harufu mbaya sehemu zao za siri, watumie majani ya mti huo kumaliza tatizo hilo. Faida nyingine ya mzeituni ni kulinda afya ya ngozi kwa kuwa una utajiri mkubwa wa vitamini A, D, E na K ambazo zinasaidia kuondoa sumu kwenye ngozi. Mafuta ya mzeituni pia yanasaidia kutuliza maumivu ya tumbo na mafua. Mgonjwa mwenye mafua anashauriwa kupaka kati ya tundu moja la pua na jingine mara tatu kwa siku. Pamoja na hayo, mafuta ya mzeituni yanaondoa shida ya ganzi miguuni na mikononi endapo mgonjwa atachukua mafuta hayo na kupaka sehemu zenye shida kutwa mara mbili kila siku hadi atakapopata nafuu. Pia unaweza ukafanya hivyo na ukapata tiba vizuri, kwa sababu pia mafuta haya yana uwezo mkubwa kuponya vidonda vya tumbo. Pia tunaambiwa mlo unaoandaliwa kwa mchanganyiko wenye mafuta ya mzeituni huwa na manufaa kwa watu wenye kisukari kwa kuwa wasaidia kurekebisha kiwango cha sukari mwilini. Kwa mujibu wa utafiti uliowahi kuchapishwa kwenye jarida la The American Journal of Clinical Nutrition ulibaini kuwa mafuta ya mzeituni yanapunguza hatari ya kukumbwa na kisukari hususani kwa wanawake. Pia yanashusha kiwango cha cholesterol mwilini na kuwa cha wastani pamoja na kiwango cha mafuta yaitwayo saturated na polyunsaturated ambayo yana uwezo wa kudhibitiwa kiwango cha sumu kwenye mwili kwa asilimia 75 hadi 80. Mbali na hayo, pia huwafaa zaidi wenye shida ya kukosa choo kwa kuwa yanaweza kurekebisha mmeng'enyo wa chakula tumboni. Ni vyema kabla ya kutumia mafuta hayo pata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya ili kuepuka athari zisizo za lazima zinazosababishwa na matumizi ya bidhaa tiba bila maelekezo. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye anatumika kukupa update kupitia hapa Mandai TV au Dr. Mandai TV. Najua pia utakuwa umejifunza na kujua vitu kwa kina. Nikuage tu nikwambie sina cha ziada. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine kutokea hapa pa Dr. Mandai TV. Najua pia unaelimika ama kufahamu vitu kwa kina. Tuko hapa, lengo kubwa ni kufahamishana na kujuzana vingi kwa kina zaidi na tujue vitu wote kwa pamoja.